Wanapopigana fahali wawili, siku zote nyasi ndizo huumia, na kwa mara nyingine tena wasafiri hapa jijini Nairobi huenda wakapata mahangaiko hapo kesho, wakati serikali ya kaunti itakapoanza kutekeleza agizo la kupiga marufuku magari ya uchukuzi wa abiria kuingia katikati ya jiji. Agizo hilo limezua gumzo kali, huku baadhi ya wahudumu wakiapa kukaidi.
We are going to be guided by what our employers are going to instruct us to do. If our employers are going to instruct us to come to town, we are going to come to town. And that is the point that we have.
And we are ready now to tell the president, askari wenyewe pia wako na matatu kwa barabara. Hata watu wa serikali, wafanyikazi wa serikali wako na magari kwa barabara. So let's not use a cat and mouse in this industry. Enough is enough.
Katika kanuni mpya za uchukuzi wa abiria jijini ambazo zilichapishwa katika gazeti rasmi la serikali, magari yote ya uchukuzi wa abiria katika barabara za Jogoo na Lusaka yatahitajika kuwashukisha abiria katika kituo cha basi cha Muthurwa. Wale wanaotumia barabara ya Waiyaki watashushwa katika kituo cha mabasi cha Fig Tree eneo la Ngara, nao wanaotumia barabara za Ngong wakihitajika kushusha abiria katika kituo kikuu cha reli. Wamiliki wa matatu wanataka muda zaidi ili kutoa fursa ya mashauriano kabla ya kanuni hizo kuanza kutekelezwa.
We urge the county government and national government to suspend this policy to entail more proper consultation. Consultation means really consultation, not showpiece. You can have a showpiece where you call people and then you have not engaged in anything. We must create a framework and timelines on how. Then we need public education.
Mbunge wa Starehe Charles Njagua na mwenzake wa Kikuyu Kimani Ichung'wah wamepinga vikali kanuni hizo, wakidai zitawaathiri Wakenya maskini ambao watalazimika kutembea mwendo mrefu kufika katikati ya jiji.
Kama watu ya Nairobi na wale wengi ni maskini, watakuwa wakitembea kama ni kutoka Ngara kuingia CBD, wa make sure kuna security, kwa sababu hatutaki watu wetu wanyongwe wakienda kazini.
Even for those who are working in CBD, we'll be punishing our people when we tell you that you alight in Ngara, you have to take another vehicle, the one they are calling circular, and pay again to get into CBD. We'll be making the cost of living unbearable for the very poor Kenyans who are struggling to be Kenyans today.
Kuanzia hapo kesho, vituo vya matatu na mabasi vilivyopo katikati ya jiji vitaondolewa katika juhudi za serikali ya kaunti kupunguza msongamano. Jiji la Nairobi ni mojawapo ya miji yenye foleni na msongamano mkubwa wa magari duniani. Odeo Sirari, KTN News.